Wewe unatuambia huyu jamaa alikuwa anajua uko na bwana na ukapata mimba akakwambia uweke, bwana atajua mimba ni yake.
Aliniambia bwanangu asijue mimba si yake.
Okay.
Ninyamazie tu bwana ajue mimba ni yake. Na mtoto akizaliwa ye mwenyewe atapeana jina na in case of anything atasimama kusaidia mtoto wake. Huyu mtoto wa tatu ni wa John.
Charlene, hizi ni ujinga gani unasema wewe? Hizi ni ujinga gani unasema?
Ni ujinga gani?
Hebu nyamaza za ujinga.
Kwani wewe ukinitongoza sikwambia niko na bwana?
Hizi ujinga gani unasema? Ah,
Si nilikwambia?
Wewe ndio mjinga, wewe ndio
Charlene tulikuwa nayo na agreement. Nilikwambia aje?
Nilikwambia.
mjinga, wewe ndio una akili.
Tulikuwa nayo na agreement.
Uliniambia bwanangu asijue. Na hata saa hii hapa kwa media akijua, saa hii bwanangu akijua.
Eh, na mbona umeleta hii story hapa? Na mbona umeleta hii story hapa?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. Let's make sure we get to 300K subscribers kwa sababu hii mwaka we are on road to 400,000 subscribers. Kama uko hapo and you have not subscribed, nataka to subscribe saizi saizi, and also don't forget to like this banger. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na bado niko hapa na our people of the day. Niko hapa na familia ya Mr. John na mke wake Betty. Na Betty, wewe na mzee mnaniambia mambo yenyu mumekuwa mkiendeleza for 10 years now. Mko na mtoto mmoja anaitwa Jaden na things have not been that bad until today, kwa sababu according to you hata hukukuwa unajua mzee wako amekuwa akifanya usherati nje ya ndoa yenyu, si ni kweli?
Ni kweli kabisa, mimi sijajua kama mzee wangu amekuwa akifanya usherati nje ya ndoa na sijajua hata mpaka hiyo usherati imefika mahali wamepata mtoto.
Yes.
Saa hizi ndio nasikia wamepata mtoto. Sasa hapo ndio sielewi mbona hakukuja kunielezea mapema kama kuna mtoto amepata nje ya ndoa mapema, nikae nikijua nje ya ndoa kuna mtoto mwingine. Hata kama nitakuwa nimeketi wamlete, nitajua tulikuwa tumediscuss na walikuwa wameniambia kuna mtoto.
Yes, but sasa Charlene, wewe umekuja hapa because you are desperate right now.
Yeah.
You are telling us mtoto wako recently amekuwa mgonjwa, ni kazi ni kulia, hataki chakula, hataki uji, unampeleka hospitali hakuna condition anaambiwa ako nayo, umempeleka kanisani wanasema mtoto atapona, but mtoto anakusumbua, si ni kweli? Na unatuambia umemleta, umekuja hapa siku ya leo kuongea na baba ya mtoto kwa sababu umeambiwa mtoto ni kama anataka kuenda kwao nyumbani according to your traditions, si ni kweli?
Ni ukweli wanje. Ukweli, ukweli kabisa.
Na unataka mzee achukue mtoto apeleke nyumbani ama we mwenyewe uonyeshwe home uende?
Ni ukweli, hiyo ndio kitu nataka tu siku ya leo, kwa maana mimi kama mzazi siwezi kaa na niendelee kukaa na mtoto wangu akizidi kuumia. Kweli saa hii, hata saa hii nimeacha mtoto kwa nyumba na mwenye nimeachia najua mtoto analia na hata najua tu huyo nimemtesa. Sasa mimi kitu nataka mimi John anisaidie mtoto wangu apone. Akishapona stori zingine tutakaa baadaye tuongee. Na kupitia kwa siku ya leo napitia kwa Betty. Betty kama mke mwenzangu aende aongeleshe mume wake, aende anisaidie mtoto, hata tu kama ni kushika tu hivi mtoto atatulia. Na kama hata ni ngumu, mimi nitajitolea, mimi nilipie Betty transport juu yeye anajua kwa kina John, mimi sijui huko, anipeleke niende, hata kama ni kuchukua tu mchanga, babu ako huko, shosho ako huko, wataongelesha mtoto na mtoto atakuwa tu sawa, na nitabeba mchanga. Siku ya pili sitamsumbua, nitashughulikia mtoto wangu mimi mwenyewe.
Wanjiku, kitu ya kwanza huyu msichana hana akili.
Okay.
Hana akili mzuri kabisa.
Mimi akili yangu ni mbaya, akili yangu ni mbaya.
Wewe ukijua mtoto ni mgonjwa, mbona usichukue mtoto ukuje na yeye hapa mbele ya watu, watu waone kweli huyu mtoto ni mgonjwa, anahitaji usaidizi? Kwa maana huwezi enda hospitali uende uambie, huwezi enda hospitali uende uambie daktari, nimekuja mtoto wangu ako kwa nyumba ni mgonjwa, nataka unisaidie.
Wewe tu mama mzima unaweza beba mtoto mgonjwa kutoka huku unamleta, unaweza beba mtoto mgonjwa hospitali? Na hapa ni tofauti, hospitali na hapa ni tofauti, hapa hospitali na hapa ni tofauti.
Daktari hawezi kuambia enda ulete mtoto kwa nyumba. Wewe msichana, tumia akili mzuri, tumia akili mzuri na huyo mtoto, ujue kama mtoto wako, jua ulizaa mtoto wapi.
Kwanza unajua wewe unanipigia kelele, na kwanza siku ya kwanza bwanako akinitongoza.
Jua mtoto ulizaa wapi? Kwanza mimi sijui kama mtoto wangu ako, bwana wangu ako na mtoto nje ya ndoa. Hii ni kitu imeniumiza roho yangu sana, kwa sababu ndoa yangu inaenda kuharibika, sitakaa na amani. At the same time nimekuwa nikikaa before without peace, nakaa sina amani, nakaa sina amani, situlii. Naongelesha mume wangu WANJIKU anijibu, kumbe chanzo ni huyu msichana wako na mtoto huko nje. Bwanangu anakaa hawezi niambia, msichana mwenyewe hawezi tumia akili ya kuja anitafute. Saa hizi ndiye anakuja kuniambia nimsaidie mtoto wako mgonjwa. Aje sasa? Aje? Mimi nitakusaidia kama daktari ama kama nani? Si uniambie.
Unielezee. Juu vile
Kwa nini? Kwa nini huku si ungekuja basi na mtoto juu ndio huu mzee hapa tungemforce hata amshike basi.
Mimi simjui.
Mbona ametumia mtoto, mtoto ameacha kwa nyumba, anakuja kuelezea watu mtoto ni mgonjwa.
Wanjiku, hapa sio hospitali, hapa sio hospitali.
I make sense.
Okay.
Tofautisha hospitali na hapa mahali penye tumekuja kusolve kesi. Hapa tumekuja kusolve.
Yeah.
Na kwa kusolve huwezi beba mtoto mgonjwa. Nikibeba na akufia hapa.
Unaweza beba mtoto hata kama uko kwa gari, mtoto aanze kukua mgonjwa, gari haiwezi endelea na safari ati juu unaenda safari.
Huwezi beba mtoto mgonjwa. Una travel juu unajua unapeleka, unapeleka.
Wanasimamishanga gari wanakupeleka kwa hospitali kwa karibu, mtoto anatibiwa ama huyo mtu mwenye ni mgonjwa anatibiwa. Wewe unaacha ache mtoto mgonjwa nyuma.
Kwanza wewe hata wacha kunipigia kelele mingi, wacha kunipigia kelele mingi.
Wewe usinipee pressure, umenikosesha amani kwa ndoa yangu.
Tukitongozana na bwana yako unajua aliniambia nini?
Umenikosesha amani kwa ndoa yangu. Wacha kuniambia.
Tukitongozana na bwana yako unajua aliniambia nini? Kwanza wewe walisema wewe ni mchawi, hata labda wewe ndio umeroga mtoto wangu.
Usiniambie. Usinielezee. Mimi sijui mambo ya uchawi.
Wewe ni mchawi.
Kwetu hatujai roka mtu WANJIKU.
Wewe ni mchawi.
Hata sijui mambo ya uchawi inaanzia wapi.
Wewe ni mchawi. Walisema wewe ni mchawi.
Nasikilia hapa saa hizi.
Mumehama hii Nairobi mara ngapi?
Labda uchawi ni ya kwenyu.
Wewe ni mchawi.
Labda uchawi ni ya kwenyu.
Wewe ndio uliroga mtoto wangu.
Sisi sio mchawi kwetu.
Wewe ndio umemroga.
Tumia akili wewe.
Wewe ndio umemroga.
Ulikuwa unafaa kuuliza huyo mwanaume vile mlikuwa na yeye, akuelezee. Akuelezee vizuri alinitoa wapi na tulipatania wapi.
Alisema wewe ni mchawi.
Wacha kuacha mtoto kwa nyumba ni mgonjwa.
Mara pili kwanza alisema anakuja kukufukuza mimi nioleke.
Vile umekaa hapo sasa mtoto ni mgonjwa. Umekaa hapo unajua anaendelea aje.
Alisema anakuja kukufukuza.
Tumia akili.
Inafaa uende.
Unashughulikia mambo ya kuoleka ama
Wewe hebu nitoe kwa
Inafaa
unashughulikia
mdomo wako.
uende.
mtoto?
Nitoe kwa mdomo wako. Nitoe kwa mdomo wako.
Unashughulikia kuoleka ama unashughulikia mtoto ni mgonjwa?
Inafaa uende. Nirudi kwa hiyo nyumba.
Shughulikia ugonjwa ya mtoto ndio ujue maana ya kuoleka.
Wewe ndio umemroga.
Unaoleka wapi?
Sema mambo gani?
Walisema wewe ni mchawi. Kitu ya pili wewe ni mchafu.
Mimi sio mchawi na sijai roga mtu.
Bwana akiingia kwa nyumba anakutana na sufuria, kikombe vimefuatana kwa mlango.
Angalia huyu.
Wewe ni mwanamke aina gani?
Sasa shida yako ni masufuria ama ni mtoto wako kukua mgonjwa? Ulikuja kuangalia uchafu yangu ama ni mtoto?
Chukulia kiatu yenye mimi nimevaa. Chukulia hiyo kiatu, ndio maana nakuongelesha hivyo.
Navaa kama uko na akili ningekuwa naona huyo mtoto ningevaa hiyo kiatu, lakini sioni.
Nikulete ndio afanye nini hapa?
Ako wapi? Ako wapi mtoto?
Afanye?
Wewe tumia akili mzuri.
Vaa hiyo kiatu kama mwanamke mwenzangu.
Wacha kukaa kama mtu ujielewi.
Pia wewe siku moja utajikuta kwa mtego na utahitaji usaidizi.
Ala. Mimi siwezi accept ndoa yangu iharibike ati juu na accept mtoto sijui ametolewa nje ya ndoa analetwa.
Ongelesha bwana yako.
Aje sasa?
Muongeleshe.
Aje?
Wewe bwana, acha nikuambie kitu moja.
Aje? Na accept mtoto sijui.
Hebu nitoe kwa mdomo wako.
Wewe ushaniambia uko na mtoto
Nitoe kwa mdomo wako.
Na kutoka mdomo kwa
nje ya ndoa. Na accept
Babe, mimi
nia gani?
aje mtoto sijui?
sijui huyu. Mimi simjui huyu. Hata sijui anasema nini.
Wacha kuniita babe. Wakati ulikuwa unamuita babe huko unajua kama uko na mimi.
Sijui hata anasema nini.
Huko unajua kama uko na mimi ndio umuita babe.
Babe, si unajua mimi nakupenda. Eh?
Wewe tumia akili mzuri.
Huyu mimi simjui.
Wakati ulikuwa unaniambia unanipenda, hata wewe ulikuwa unamwambia unampenda. Aje tutapendana watu watatu kwa ndoa moja?
Babe, wewe unajua hii story yote.
Wewe tumia akili mzuri.
Tumeishi na wewe vizuri sana. Hatujaisumbuana na wewe.
Mtoto ni mgonjwa, unaambiwa mtoto ni mgonjwa, huwezi shughulikia ugonjwa ya mtoto.
Kwa nini mara amekuja? Mtoto mgani?
Unaanza kuongea vitu hujui, ati wewe simjui, na unaambiwa mtoto ni mgonjwa. Ni mtoto mgani huyo kwanza?
Mimi sijui mtoto. Mimi sijui mtoto.
Ni mtoto mgani huyo?
Wewe ni mtoto mgani unaongelea? Mimi nakujua.
Wewe si umetuambia hapa you know this lady. Where are you unatukoroga hapa?
Ah, mimi simjui. Sijui huyo mtoto mimi.
WANJIKU, huyu kijana anatuchanganya sana
Sijui huyo mtoto.
Yeah.
hapa. Mara anajua mtoto, mara hamjui, tutaelewa ako wapi?
Mimi sijui huyo mtoto.
Na wewe si useme vizuri mtoto ni wake ama sio wake.
Sasa kama sio wake ningeleta hapa, ningeleta kesi.
Na sasa unakuja kuniambia mimi nikusaidie na nini?
Kama mtoto si wake ningeleta kesi.
Aje sasa? Aje sasa?
Si wewe ndio bibi yake, jaribu kumuongelesha.
Na hapa sio kotini kwanza, kama mtoto ni mgonjwa ungepeleka hospitali, si atumlete hapa. Unamleta hapa ni kotini.
Kama hospitali imeshindikana, hiyo ugonjwa sio hospitali. Mtoto anataka baba yake.
Basi chunguza ujue chanzo cha ugonjwa ni nini.
Mtoto anataka baba yake. Na nimesema tu ukweli, niko tayari kukulipia transport tuende.
Nani alikwambia anataka baba yake? Unanilipia transport kwani mimi sijui kutafuta pesa?
Hata uende uone mtoto.
Labda niko na fare yangu hata mimi naweza kupeleka, sio wewe unipeleke.
Hata kama uko na pesa si mbaya, shida yangu ni mtoto apone. Mimi sitaki kujua kama uko na pesa.
Apone nini? Basi ongea na huyo mzee mwenye alikuzalisha umuulize mtoto ni mgonjwa.
Sitaki.
Vile ulimwongelesha alikujibu nini?
Hata sasa mtoto ako kwa nyumba. Tuende tu anishikie kwa mtoto, ashike tu hivi na mtoto atatulia.
Ako kwa nyumba umemwacha aje?
Ni nini unapiga piga kelele?
Sijaiona mtu ana akili kama huyu mimi.
Faa hiyo kiatu waka akigonjeka utafanya aje?
Sijaiona ati unaenda hospitali kuambia daktari ati mtoto wangu ni mgonjwa nataka unitibu, na una huyo mtoto atatibu nini?
Utafanya aje?
Atakutibu wewe mwenyewe ndio mgonjwa.
Hospitali na hapa ni tofauti,
Ala,
Babe,
nimekuambia hivyo.
angalia huyu.
achana na wewe, hajui kitu anasema.
Nimekuambia hospitali
Achana na wewe, hajui kitu
Ajui kitu
na hapa ni
anasema.
anasema nini? Hata wewe ndio
tofauti.
Cheki madam.
mjinga. Unatembea unafanya kazi ama unazalisha wanawake?
Fanyaje? Mimi sitaki mimi nilikwambia aje? Mimi sitaki uniharibie ndoa. Unasikia?
Wewe jaribu kusaidia mtoto wangu, jaribu kusaidia mtoto
Acha kuniharibia ndoa. WANJIKU, hebu kataza nitampiga.
Hata
Kataza nitampiga.
wangu, jaribu kusaidia mtoto wangu.
kuuana muuane.
Wewe nitakupiga.
Sawa, jaribu kusaidia mtoto wangu.
Nitakupiga.
Unasikia?
Nitakupiga.
Piga, piga.
Shali, nitakupiga. Eh?
Mtoto wangu akikufa, mtoto wangu akikufa, mtoto wangu akikufa,
Nitakupiga. WANJIKU, kataza huyu. Nitakupiga. Nitakupiga.
Mwangalie.
Shali, nitapiga huyu.
utakula.
Nitapiga huyu mwanamke, mwambie nitampiga.
Mtoto wangu akikufa
Kwa nini unataka
WANJIKU, kati ya hao watu nani hana akili?
utakula.
Mimi simjui.
Ni mwanamke ama ni mwanaume ameacha mtoto mgonjwa?
Ngoja, kwa nini unataka kumpiga na kwa nini unasema umjui? What is wrong with you?
Mtoto wangu akikufa utakula.
Anataka kumpiga na hajui.
Ngoja kwanza, what is wrong with you Mr. John?
Wacha nikwambie, huyu mwanamke anakuja
Huyu mwanamke umetuambia umekuwa na yeye, kwa nini sasa unasema umjui?
na mbona anakuja kuniharibia ndoa?
Mbona
Anakuharibia ndoa sasa because things have gotten too real.
Eh,
Vile ulimwendea na vile ulimwendea
Now you want to retreat your statement.
beba, achana na hii story.
huku mwambie uko na ndoa, vile ulikuwa unamtongoza huku mwambie uko na ndoa, sahii sasa uko na ndoa.
Uma madam, mimi
Vile alikuja kukutongoza huku kuambia uko na ndoa, na alafu wewe uliingilia nini?
aliniambia ako na bibi. Aliniambia ako na bibi.
Si ungemwambia rudi usaidie familia yake kwanza.
Mapenzi haina mpaka, mapenzi haina mpaka.
Hakuna cha mapenzi haina mpaka.
Mtu anaweza oa wanawake 20.
Ambia mtu familia yako kama imekushinda, hata mimi pia nitakushinda tu. Mwelezee hivyo ajue.
Mwanaume ako na right ya kuoa wanawake 20.
Hakuna cha kuoa wanawake 20.
Unasikia? Si ati anakaa na mmoja.
Hata Biblia inasema mwanamke ni wa mke mmoja.
Wachana na mimi pia wewe. Tuachane.
Chukua mke wako mzee, chukua
Unasikia?
wewe
mke wako.
Unasikia?
cheki.
Unasikia?
Acheni ujinga, mnafanya nini sasa?
Tuachane.
We,
Ah, mwache ujinga wewe.
Tuachane.
Cheki wewe, acha ujinga. Nitakugonga, nitakugonga.
Wachana na mimi pia wewe.
Achana, usimpige,
Nataka mtoto wangu apone.
Nitakugonga.
usimpige.
Nitakugonga. Nitagonga Wanjiku.
Nataka mtoto wangu apone.
Ni
Mwache, mwache.
Mtoto wangu ndio analilia, mtoto
vile nakuheshimu, nitagonga huyu.
Mwache.
Nitakugonga.
wangu ndio analilia.
Nitakugonga wewe.
Namlilia mtoto wangu.
Nitakugonga.
Please move back.
mtoto anafaa kutibiwa.
Nitakugonga mimi. Wanjiku kataza huyu nitampiga.
Nalilia mtoto wangu.
Hata mkipigana na mtoto ni mgonjwa mwenye sijui kama
Nalilia mtoto wangu.
Si ni mambo gani?
mnasuluhisha, ni mjue, ni mjue.
Nalilia mtoto wangu, nalilia mtoto wangu.
Si ni
Si ati
Nasikia uchungu.
story gani hizi?
mnapigana, mnapigana nini?
Nasikia uchungu.
Unasikia uchungu ya nini? We jua mtoto, hata ukipigana mtoto hatapona.
Nasikia uchungu mimi kama mama, nasikia uchungu.
Ni lazima tujue chanzo mtoto atapona aje, ndio tukuje tuangelelee story vile mlikutana.
Babe, twende home.
Unaongelelea nini?
So let me understand something.
Babe, twende home.
So wewe Shalin, Shalin wewe unataka usaidizi wa Betty lakini bado unaendelea kumuongelesha vibaya.
Okay, Wanjiku. Yes. Ananiongelesha vibaya.
Sasa una expect yeye atakubali aje kukupeleka kwa mother in law wake ndo mtoto wako atibiwe na unamuongelesha hivyo?
Aje sasa? Niambie Wanjiku. Eh? Yes.
Ni ile hasira, ni ile tu hasira ya mtoto, ya hasira tu ya mtoto, ni ile hasira.
That guy was so rude. Ako rude sana. Ako rude.
Yeah.
Unafaa kunyenyekea.
Wanjiku, huyu msichana hana akili. Hauna akili.
Ukienda kwa nyumba ya wenyewe na wewe ni mgeni, huwezi kuja through kama umeingia bedroom
Hauna akili.
Yeah.
mpaka uulize mwenye nyumba akuelekeze bedroom yako ni hii, na utakuwa unakaa hapa.
Huyu nani huyu?
Si ati unakuja tu unaingia kwa unachukua bagi yako unaweka kwa bedroom yake. Hiyo sio nini responsible.
Yeah.
Huwezi kaa hivyo.
Yeah.
Wewe hujui uchungu napitia, hujui uchungu nasikia mimi, hujui uchungu yenye mimi nasikia.
Waacha kuongea hivyo. Nasikia uchungu napitia aje? Na wewe hujui ndoa yangu inaharibika na mimi nina uchungu kiasi gani?
Sasa hata pengine yako na labda hata sijui ako aje.
Nimekosa hata love juu yako. Na ananiona kama ghasia juu yako. Unafikiria mimi nafeel aje? Wewe unafeel mtoto ni mgonjwa, mimi nafeel aje? Juu ya huyu mwanaume.
Mapenzi na ugonjwa nini muhimu?
Juu pia wewe uko na familia yako, uko na mtoto wako na mambo yako iende mzuri.
Niko na familia yangu, mtoto wangu Jaden haendi shule. Jaden haendi shule. Ukiuliza baba yake anasema nitashughulika, kumbe anashughulikia malaya.
Kwani mimi nilimkataza kupeleka mtoto shule? Mimi nilimkataza.
Wewe enda ujue vile mtoto atatibiwa.
Cheki, mimi sishughulikiange mtoto.
Nilimkataza.
Unamshughulikia aje?
Mtoto si ako shule. Mtoto si ako shule.
Unamshughulikia kwa shule vile alifukuzwa jana, ulilipa school fees.
Si nilikwambia ni ndio imechelewa kidogo lakini nitalipa school fees.
Kwanza ongelelea hiyo mambo yenye wanasema mtoto ni mgonjwa hiyo. Si wanasema mnakuanga mnaongea kila siku mtoto ni mgonjwa unaambiwa. Si unasema unamwambianga.
Namwambianga kila siku, kila siku.
Alafu
Mimi nimekosa kumwambia.
Babe, kwani wewe unamwamini? Babe, kwani unaamini huyu madam? Huyu madam
Namwambia kila
namwamini nini?
ni muongo.
siku.
Namwamini nini? Hata wewe ni muongo.
Huyu madam ni muongo.
Hata wewe ni mwanaume muongo.
Yes.
Unasema unajua, unasema sijui.
Yeah.
Tutajua ni nani ni nani Wanjiku.
Yeah. Wewe ni mwanaume muongo, venye mke wako anasema
Babe, mimi nakwambia ukweli unaniamini. Hapana. Ah.
Huyu ni muongo.
that is true.
Si huyu ni mwanaume muongo sana.
Yeah. Kuwa na msimamo, kuwa na msimamo.
Babe, huyu madam anataka kutuharibia nyumba. Huyu anataka kutuharibia nyumba.
Tunajua ni mtoto amezaliwa ama tunajua najua huyu mara simjui. We ni nani? Si tuambie ukweli ni nini?
But babe, si nimekuambia tu.
Utaamua utatibu mtoto kama tumekaa pamoja ama tuko pamoja. Na mimi sita accept mtoto mwenye amezaliwa nje ya ndoa akuje nimlee.
Babe, si unajua mimi ndo nakupenda tu wewe peke yako. Si unajua nakupenda wewe.
Sitakubali, sitakubali Wanjiku.
Yes.
Siwezi. Siwezi accept mtoto sijui.
Because mimi nashangaa wewe, first of all mzee, let us clarify a lot of things here.
Yeah.
Umetuambia huyu mwanamke unamjua, wewe ni supervisor wake kwa kazi na mlikuwa pamoja kwa mahusiano, sivyo ndo ulisema?
Aya. Alafu
Wanjiku nilisema hivyo lakini huyu mimi hata ningejua hata singekusaidia. Ningejua unakuja kuniaibisha hivi, singekusaidia wewe.
Sasa nimekuaibisha nini? Mimi sijakuaibisha.
Eh?
Mimi naongea kitu iko real.
na wewe umeleta mtoto mgonjwa wapi?
Naongea kitu iko real.
Huyo mtoto ako wapi?
Unasikia? Ulikuwa unataka nikuja na afanye?
Si ungekuja naye tumuone ndio tujue kama ni wake ni mgonjwa tujue.
Afanye nini hapa? Kwani mara yote nimeshinda nimemwambia mtoto ni mgonjwa, mimi ni mjinga kudanganyishia mtoto ni mgonjwa.
Wewe ni mwanamke una akili wewe.
Mimi ni mjinga kudanganyishia mtoto ni mgonjwa.
Tumia akili wewe. Mbona utumie akili kama mwanamke?
Mimi naweza danganyishia mtoto ni
Babe, achana na huyu. Wewe
Ndio maana
mgonjwa.
cheki, achana na bibi yangu
unakuja
Songa huko, acha kunisongea.
wewe. Achana na bibi yangu.
ndio maana unazaa na wanaume wenye
Acha kunisongea.
Babe, achana na huyu.
wameoa wewe. Utaendelea kuzaa na wanaume wameoa mpaka lini? Na maisha yako itaendelea kurudi nyuma ama kwenda mbele?
Nini unaniongelelea na mtoto wangu sasa hata sijui ako wapi.
Wewe enda huko hata
Sasa nini?
Penye amelala hata sijui anafanya nini.
hujui bwana. Enda tafuta wanaume wenye wajaoa.
Wanaume wenye wameoa ndio wazuri, wanajua kulinda bibi.
Ni wewe ndio unataka. Wanajua kulinda bibi kwa sababu familia yake imemshinda, amekuja kukutafuta wewe.
Wanajua kulinda bibi wenye wameoa. Si aliletewa pesa juu ameshinda kutumikia.
Juu kwake kumemshinda.
Aliletewa pesa.
Hawa ni wale wanaume Wanjiku wenye wajui kutunza familia zao. Familia zao zikishawashinda, anatoka anaanza kuexplain mambo ya shida ya ndoa yake na kwake kumemshinda. Sasa kwako atatengeneza aje na kwake kumemshinda? Ungemwambia kwanza ende utengeneze kwako, ama uite bibi yako tuongee, nijue mmeelewana, tutakuwa wawili.
Sio kuongea kukushikana na wanaume ameoa unazaa na yeye.
Mimi nataka
Mr. John, kwako kumekushinda sasa unaenda huko nje kuhanyahanya kwingine.
Hey, ulikuwa umeshindwa.
Mimi Wanjiku kwangu hajanishinda.
Kwa kama kwako hakuja kushinda, kwa nini mke wako anasema hata mtoto anafukuzwa school fees na ushughuliki?
Na hata ameshindwa hata kulipa school fees ya mtoto. Unamwambia hata mtoto hana hata
Wanjiku, acha nikwambie kitu moja.
Kazi yako ni kusimama hapo una complain kuhusu mke wako kugombana na ni wewe ndo unamfrustrate.
sweta ya shule hana. Akikuja kwa nyumba, akikuja kwa nyumba, akikuja kwa nyumba analala anaangalia huko.
Hapana, mimi hakuna frustration nimempea. Hebu kwanza nyamaza, nyamaza. Unasikia hata nyamaza, nyamaza hata nikiongea.
Akikuja kwa nyumba mbona nguo hazijafuliwa?
Unaona?
Hakuna sabuni, hakuna nini.
Hebu nyamaza.
Nguo zinafuliwa bila sabuni. Na akiongeleshwa anakilika, anavaa, anatoka. Wewe ni mwanaume muongo na wewe ni mwanaume mkora sana.
Wanjiku, wacha nikwambie. Hakuna huyu mwanamke nimemweka vizuri sana. Nimemweka vizuri sana, kuja kuniabisha hapa na nimemweka vizuri sana.
Unatumia maisha mbaya wewe. Hata ndio maana utakuwa unazana na wanawake wamejipangisha.
Wewe wacha nikwambie, wacha nikwambie. Mimi unajua hata kukaa na wewe nilikuhurumia tu.
Wewe tumia akili, wewe ulinihurumia nini?
Nilikuhurumia tu. Wewe kila wakati, kila wakati tu, Wanjiku, unaona huyu kila wakati, ye kila kitu mambo yake ni mambo ya kwao.
Ulinihurumia for 10 years. For 10 years ndio sasa unaona umenihurumia. Wewe ni mwanaume mgani huyu?
Yeye kila nikifikiria tu mambo tu ya kwenu.
Okay.
Wewe ni selfish na mambo ya kwenu. Nikikwambia hata twende kwetu, hutaki kuenda.
Na Wanjiku lazima nifikirie kwetu, juu huko kwetu ndio penye alinitoa.
Nikikwambia
Siwezi acha kusahau familia yangu ati nimekuja kukaa kwake sasa nimesahau hata wazazi wangu ati sababu yake. Hakuna siku mtu ataolewa asahau kwao.
uongo, Wanjiku huyu anadanganya.
Lazima akae akikumbuka.
Unaona hata kai Christmas imepita, nilimwambia twende kwetu.
Wewe tumia akili wewe.
Yes.
Akaniambia ati saizi baada hawezi enda kwetu, ati kuna kitu anaenda kufanya kwao, lazima aende malizane nao ndiye aende.
Na ukumbuke mwanaume akioa si anaangalia both sides.
Mtu kama huyu sana miaka 10 tumekaa naye kwa ndoa.
So hakuenda kwenyu juu alikotaka kuenda kwao.
Anaenda yeye kila kitu ni priority ni kwao.
Lakini mwanaume akioa Wanjiku, mwanaume akioa lazima aangalie both sides.
Hata pesa tukipata sasa hii project zote anafanya ni za kwao. Mi pesa nikimpea ni kwao tu. Ah.
Aangalie pia kwa kina bibi kuna nihitaji, kwetu kuna nihitaji.
So okay.
Si ati anatembea akizalisha wanawake huko nje na ajui hata hana majukumu, ajui majukumu ni nini.
Wewe hata nilikuhurumia, wewe hata nilikuhurumia tu. Kwenye mko na nini?
Ulinihurumia nini? Ulinipata kama sina nini?
Mimi hata sasa nitaka kuoa na kitano naweza oa, si I'm capable of.
Oh, alafu na hata majukumu imekushinda, unazalisha watoto ni wagonjwa na hata umeshindwa kuwatibu.
Eh? Ah. Ni mambo gani?
Unaniambia nini wewe?
Wewe ndakupiga.
Huyo mwenye utaoa hata utashindwa.
Hata nitakupiga wewe. Nitakupiga.
Unasikia?
Wewe nitakupiga.
Usipige mke wako tafadhali. Usipige mke wako.
Kama
Nitakupiga.
Simama hapo.
majukumu Wanjiku imemshinda ya kulea watoto mpaka wanagonjeka, wanafika kiwango wanataka kukufa.
Yeah.
Sasa akioa watano ndio utaweza kumake? Utamake?
So kwa nini unaongelesha hivyo mke wako? So wewe if you want to marry 5 wives you will do it.
Ataweza?
Si niko capable naweza oa.
Hawezi.
Okay.
Naweza oa, eh?
So unataka kuoa bibi watano?
So ananiambia nini?
Si kwanza atibu huyo mtoto mwenye amezalisha nje ya ndoa apone, tusikie huyo mtoto sio mgonjwa, ndio akuja atuambie hapa.
Hmm?
Yeah.
Mara sijui huyo mtoto, mara nilikwambia leta mtoto tunyoe. Wewe uko na ulimi ngapi?
Mimi nilikwambia usimnyamishe mdomo wako. Nitaoa bibi mwingine.
Mdomo gani? Wewe uko na nini?
Hmm?
Una mdomo?
Nitaoa.
Una mdomo?
Uko na mdomo tu perere kila tabu ni
Mdomo ni
Munapiga tu kelele
mdomo tu,
yangu.
mingi na mimi hata ishu yangu amuongelele hii kelele yote ni ya nini?
mdomo tu ndio uko nayo.
Mimi sijawaleta hapa mgombane. Si mufike kwa nyumba ndio mgombane.
Wewe nimekuambia ulete mtoto aonekane hapa tumuone.
Fikeni kwa nyumba mugombane. Mimi asipotibu mtoto niko right ya kwenda kumshtaki.
Cheki, niache. Ambia mtu, hebu acha kunishika, acha kunishika,
Nitamshtaki.
Machungu ya ndoa
acha
Nitamshtaki.
yangu pia.
kunishika wewe, acha
Niko na
Unasikia?
kunishika.
machungu ya ndoa
Mimi naumia
Unanishika kama nani?
yangu.
Acha kunishika.
hapa penye niko.
Niko na machungu ya ndoa yangu.
Mtoto wangu anaweza kufa masaa yoyote.
Niko na machungu ya ndoa yangu.
Unasikia? Acha kunishika bwana.
Sawa.
Cheki, hebu mwache ujinga.
Haya, usipigane.
Yaani ujinga gani mko nayo? Hebu mwache ujinga.
Shika mke wako mzee.
We, wewe nilikwambia nitakupiga.
Acha kunishika.
Nilikwambia nitakupiga.
Niko na machungu na mtoto na unaniongelelea hapa.
Ni nini hizi unafanya?
Kuharibikia wewe.
Nilikwambia aje? We, acha ujinga.
Niko na machungu na mtoto pia wewe nitokee.
Nitakupiga.
Songa mbele yangu.
Wanjiku nitapiga huyu.
Usimpige,
Wanjiku
Niko na machungu na
usimpige.
nitapiga huyu.
Mwache please.
mtoto wangu. Nasikia?
Hebu mshike. Shika huyu
Niko na machungu
Mwache please.
nitampiga.
Mom, mom,
na mtoto.
Ndoa yangu
let's
Nitakupiga wewe.
imeharibika sababu yako.
talk.
Sina amani.
Niko na machungu.
Sina amani juu umezaa na mzee
Hizi ni nini sasa?
Wacha kuniambia vitu unaniambia.
wangu. Usiniambie wewe.
Hizi ni gani?
Let's talk.
Niko na machungu.
Najua hapa kila mtu anahisi vibaya, najua hapa kila mtu ameumizwa na ni wewe ndo chanzo cha hii mambo
Ah. Shit, man.
Huyu ndio chanzo.
yote Mr. John. Because first of all, mke wako hakuna venye anaweza kuwa anakuja kuambiliwa hapa ati wewe uko na mtoto nje ya ndoa na huyo mtoto
Nasikilizia tu kwa watu.
Sasa Wanjiku mimi ningemwambia aje na nampenda angeniacha.
anakuhitaji. Kukosea sana, no, kukosea sana, wewe mwenyewe unasimama hapo unatuambia huyo mtoto si wako na hutamsaidia. And this lady is crying.
Hata mimi mwenyewe nasikililianga tu kwa watu Wanjiku. Nasikia kwa msichana mwingine sijui anaitwa Rebecca, anakuja ananiambia nasikia bwanako sijui amezalisha msichana mgani sijui huku Githurai sijui ama na wapi.
Huh?
Wewe acha uongo.
Ati hata huyo msichana anauliza anataka kujua bibi yake ni nani.
Acha uongo. Acha uongo. Wewe unasema uongo.
Wewe unazururanga kwa
Okay.
Unasema uongo.
maploti mpaka nini wewe?
Unasema uongo.
Utazurura mpaka lini?
Wacha kumuuliza ni mara ngapi nimeshinda nikimpigia simu hashiki. Ni mara ngapi nimeshinda hata nikimtext. Huyu mwanaume hataki kusaidia mtoto, nitafanya nini?
Ni mwanaume wa ndoa ama ni malaya?
Ni mara ngapi?
So for you ndo ufike hapa penye umefika ni juu umefika mwisho kabisa.
Nimefika mwisho, simu nimepiga, message hata nimetumana, yani Wanjiku nimechoka. Mtoto wangu yani
Sasa mzee nikuulize, because you cannot just, hii ni Nairobi, yes, watu wanapatana huku. Lakini sasa si ati unaharibia mwanamke mwingine maisha yake. Juu huyo mtoto ni mtoto wake na anatuambia ni mtoto ambaye ako na yeye tu. Sasa mtoto akikufa what happens?
Sasa Wanjiku, mimi
Kama inasemekana wewe ulileta mzazi wako akanyoa mtoto.
Hao ndio wanaume wajinga. Hao ndio wanaume unasikianga watumii akili.
Hapana Wanjiku, hapana.
Alafu sasa unatuambia mtoto si wako.
Ndio hawa hawafikiri.
Wanjiku, huyu mtoto hata kama ni wangu. Mtu kama huyu unaweza reason naye.
Hata kama ngoja, no, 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 no.
Eh?
Hapa hatusemangi hata kama. Ni either ni wako ama sio.
For the last 10 years sasa ndio unaniona hatuwezi reason na wewe.
Ngoja mam. Ngoja mam. Ni either ni wako ama sio wako.
Aseme tujue.
Wewe umetuambia alinyolewa, yes, hujakataa alinyolewa. Umetuambia mzazi wako alimnyoa. Si ni kweli? When mtoto alikuwa 8 months old.
Eh.
Lakini ukatuambia after hapo mtoto akaanza kugonjeka, akaanza kugonjeka. Huyu anakuambia mtoto amekuwa mgonjwa. Na wewe unatuambia the reason why mtoto anagonjeka gonjeka hivyo ni kwa sababu sio mtoto wako. Sivyo ndio umesema?
Yes, si mtoto wangu.
Eh.
Yeye anajua baba yake.
Yeye ndiye anajua baba ya
Gai, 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 gai.
Si ndio?
mtoto.
Angekuwa mtoto wangu angekuwa na nini?
Ndoa yangu ikiharibika nikose mtoto wangu akose kusoma sababu yako tumezalishwa. Akiwa mwanamke kitu utaona kwa maisha yangu.
Akose kusoma na wangu akufe. Akose kusoma wangu akufe. Akose kusoma wangu akufe.
Nakwambia ndoa yangu ikiharibika, sitaki
Huyu mwanamke.
Cheki, nilikwambia, wewe nilikwambia uache ujinga.
kuhesabiwa mandoa.
Akia wenda
Nataka kuinua huyu
Sitaki
Wanjiku,
mwanamke.
kuhesabiwa mandoa.
Songa.
Chukua mke wako,
wewe twende home.
Nataka kuinua huyu.
chukua mke wako.
Twende home.
Sitaki.
Akose kusoma wangu akufe.
Twende home.
Wangu akufe.
Wanjiku, sitaki
Wangu
Twende home.
kuhesabiwa mandoa ati juu amezalishwa mtoto wake mwenye sijui,
akufe. Wangu akufe. Wangu akufe.
Twende nyumbani. Wewe cheki, nitakupiga.
mtoto wa nje ya ndoa mwenye sijui.
Wangu akufe.
Mwache,
Nitakupiga.
Na si utibu
mwache.
Nitapiga Wanjiku huyu, nitakupiga.
mtoto wako pia wewe.
Mwache.
Si ushughulikie mtoto ni nini?
Nitakupiga. Nitakupiga.
Mwache
Wanjiku,
Piga, piga.
mzee, mwache.
nitapiga huyu.
Mwache.
Nitakupiga.
Leave her.
Nipige.
Leave her.
Si umeshindwa kushughulikia mtoto.
Nitakupiga.
Unajua machungu mimi niko naye.
Mwanaume hajielewi.
Hebu twende home, achana na hiyo ujinga hii.
Unajua machungu mimi niko naye.
Mimi sitafanya ujinga tena.
Tunaenda home, tunaenda wapi?
Unajua machungu mimi niko naye.
Mimi sitafanya ujinga tena.
Saa hii ndio umeniita huku, kumbe unaniita hizi
Eh?
Sitafanya ujinga tena. Hebu
maneno ati umezaa
Unajua
tuende home wewe.
nje ya ndoa.
machungu niko naye.
Unaenda home?
Tunaenda home, tunaenda home wapi? Ulikuwa unaniita huku kuambiwa kumbe umezalisha na mimi sijui.
Mimi sitaki hizi ujinga.
Ushainikalisha ukaniambia umezalisha. Tena unasema uko available kwa mabibi watano. Uko na nini? Na hata nyumba tunalipa 3,000, anadaiwa rent ya miezi 6 hatujalipa, tunaishi kwa deni.
Wewe uko na nini? Wewe kwani mko na nini?
Alafu anasema uko available kwa bibi watano. Ataweza huyu?
Wewe unafanyanga nini kwa nyumba? Sikia zangu ni kuamka tu kukaa tu.
Ataweza huyu?
Eh?
Kila siku landlord akikuja ananiambia toka nje umwambie siko.
What do you bring on the table? Unaleta nini kwa nini kwa meza? Eh?
Landlord akikuja toka nje umwambie siko.
Ah, wewe toka bana, nyamazie.
Nikuzalisha, kuzalisha.
Nyamazia maenda, utafuta basi bwana mwingine.
Unazalisha nini? Si nitatafuta kama wewe umetafuta umezalisha na mtoto amegonjeka amekushinda kutibiwa.
Sasa ni gani hizi?
Wewe ni nini?
Wanjiku, mimi hata siwezi ongea na nonsense kai.
Wanjiku ambie huyu twende to the main reason.
Siwezi ongea na nonsense kai hizi.
Unasikia?
Hizi ni nini hizi? Siwezi ongea na watu kama hawa.
Na wewe ndio utashika adabu ya kuzalishwa na wanaume wengine.
Tutulie, achana, tutulie kwanza. Mzee, you're not going anywhere, okay? Because mimi I'm trying to understand in my head unatuambia nini? First of all, you are a very big liar, okay? You are a big liar, you want to confuse these women.
Naweza toka hata nimwache mwenyewe nijue mwenyewe atafanya aje.
Unaambia mke wako, mam, usiende. Unaambia mke wako hapa story nusu nusu kwa nini?
Naweza enda mimi. Ushai kuja kuniambia umezalisha na hata mtoto ni mgonjwa.
You have not kidogo mam, simama hapa. You have not even apologized to your wife for the fact that umekuwa ukitoka nje ya ndoa yako. Because before mtoto apatikane ama before utie mtu mimba, hiyo ni tayari tunajua umekuwa ukilala na huyo mtu. You are not even apologizing to your wife umetoka nje ya ndoa.
Unakaanga unakuja umeniambia umezaa nje. Unaniambianga naweza toka na nichukue hata kama ni kitambaa peke yake niko nayo kwa nyumba yako na nitoke na nikuachie.
Wewe usikiza mtu akikuongelesha. Wewe unasikiza mtu akikuongelesha.
Nikuachie na utibu huyo mtoto nasikia sijui huyo.
Wewe usikiza wewe. Wewe usikiza.
Naweza kukuacha wewe.
Eh? Eh?
Si lazima nikae na wewe.
Wewe usikiza. Eh? Kwanza Wanjiku, madamu ni suicidal.
Unaniambia nini wewe?
Ukijaribu kumwambia kitu kama ataanza kujiua.
Niko na nini?
Ndio maana hata sikukuambia.
Uko na nini? Nyumba inakushinda kulipa, umezalisha watoto wamegonjeka, umeshindwa kutibu.
Kila siku ni kulia tu, oh, sijui nini, utajiua, utajiua. Mimi sitaki kukufia kwangu ulete laana wewe.
Na wanawake wajinga ndio unazalisha watoto. Hata mwanamke anafuata mwanamke ako na bwana ako na ndoa ni mwanamke huyo.
Ni nani wewe?
Alafu unaniambia nikusaidie, nikusaidie nini?
Wewe unaona vitu umefanya wewe, unaona vitu umeleta
Nimefanya nini?
Nikusaidie na nini?
wewe, unaona vitu umeleta wewe, unaona vitu umeleta.
Nimefanya nini? Nimefanya mtoto ni
Nikusaidie nini?
Wewe utaniona, utaniona wewe.
wangu mimi na wewe. Mbona sitaki kushughulikia mtoto wako?
Utanijua.
Mtoto ni wangu mimi na wewe.
Ati nimsaidie ati
Mtoto wa nani?
Unasikia?
Wewe tafuta mtoto baba.
amezalisha.
Mtoto ni wako.
Tafuta mtoto wa baba.
Unasikia? Mama ndiye anajua baba ya mtoto.
Simjui. Simjui.
Na anajua mtoto ni wako John.
Simjui, simjui. Hebu acha kunigonga hivyo.
John, mtoto ni wako.
Acha kunigonga.
Unasikia?
Kulalisha
Hebu acha kunigonga.
Unasikia?
Acha kunigonga.
Unasikia? Wewe huwezi sikia venye mimi nasikia tafadhali.
Wacha kunigonga.
Unasikia? Huwezi sikia venye mimi nasikia.
niambie
Huwezi sikia.
Sasa msipigane,
Huwezi sikia.
Cheki.
Sikia.
usimpige.
Achana na mimi.
hata
Mwache.
Achana na mimi.
wakipigana na ni mtoto mgonjwa, suluhisho ni nini?
Mwache. Tufanye hivi, producer kwanza nataka unisaidie na simu ya this lady because mzee, mimi I want to clarify a few things here.
Achana na mimi.
You cannot tell us you know this girl, mara you don't know her, ulimupatia mimba mama akakuja akamnyoa, mara hapana huyo mtoto si wako.
Mara wanafanya kazi pamoja, mara sijui yo nini, mara unamjua hadi anaitwa sijui Shalini whatever, sitaki kujua.
Aya, nataka utufungulie hii simu yako. Nifungulie hiyo simu yako.
Mwanamke anakuja kusema ati mtoto amegonjeka, unisaidie.
Mam, nataka ukuje usimame hapa ndio nikusikie.
Nikusaidie na nini? Mtoto amegonjeka, nikusaidie na nini? Mi kwani ni daktari? Wakati ulikuwa na bwana ulikuwa unakuja kuniambia kuja unisaidie, bwanako ananikatia ananiambia hivi na hivi.
Ulikuja kuniambia mpaka ifike stage ya mtoto ndio ukuje uniambie amekuzalisha nikusaidie.
Mom, I want you to do this hapa. Nataka uniwekee namba ya mzee wako tuone ameseviwa nani kwa hii simu. Okay? Kwa sababu hapa hivi huyu mzee wako tusipomput on the spot ataanza kutuchanganya. Nipeleke kwa your call logs, nataka mama aweke namba ya mzee. Sawa. Just
Hebu weka namba yako hapa vile mlikuwa mnaongea.
nataka uniwekee ndo asiseme ati tunamwekelea.
Wachana na mimi wewe. Achana na mimi.
Just type his number.
Achana na mimi.
Type tu, type tu. Yeah. Sawa, imeseviwa John Supervisor.
John. Hey.
Okay? So hawa ni watu ambao wanajuana first of all. Si ni kweli?
Hawa ni watu wanajuana muda mrefu Wanjiku, na wasitake kutuchezea mchezo yao hapa.
Yes.
Sisi sio watoto.
Yes.
Hawa ni watu wanajuana kitambo sana, si ati wamejuana jana ama leo.
Yeah.
Hata huyu mzee, hata huyu msichana wote wanajuana.
Yeah.
Mzee pia yeye atuambie ukweli tujue, si aache kutuambia oh, oh, oh.
Nataka
Anatuambia hivyo tufanye nini sisi? Hata wananiambia niwasaidie mtoto, niwasaidie kwa njia gani? Mimi niliwatuma wakazae mtoto nje ya ndoa, tusaidiane na wao.
I'm going to look for some of their conversations huku online nione wanaongeanga nini. Kwa sababu huyu mzee wako huyu ni mtu mwongo sana.
Huyu ni mtu ajielewi na hata ajui.
Hebu acha kuniongelesha hivyo wewe.
Haezi sema ati nimezaa nje, anakuja ananiambia ati niwache kukuongelesha, niongeleshe nani?
Acha kuniongelesha.
Nijiongeleshe.
Tutapatana na wewe.
Nijiongeleshe.
Tutapatana na wewe nyumbani wewe.
Sasa hebu tutulie.
Tunapatana unafanya.
Tutulie, nikiingia kwa WhatsApp ya msichana na nikusearch hapo John, naona kuna messages huku. Hiyo profile ni ya mzee wako, hiyo ni namba yake. Kuna messages hapa wamekuwa wakiongea, okay? Na naona mzee wako kuna hata some recent texts. Huyu msichana akakutext hapa akakwambia ati mambo.
Ukasema poa.
Ukasema poa.
Eh, tulikuwa.
Akakwambia nini? Mtoto ni mgonjwa. Ukamuuliza shida ni nini?
Ni nini? Wewe ukamjibu hivyo, ukamwambia hivyo, tulikuwa.
Akakwambia nimeenda hosi na wanasema hawaoni ugonjwa. Wewe ukamwambia so unataka nifanye aje? Nimeambiwa nilete mtoto kwa baba yake. Ukamwambia, ukakataa kureply hapo.
Mwangalie vile mwanaume mzima anatext message kwa simu akiambia wanawake wengine.
Akakutext akakwambia kwani tulia mam, tulia mam.
Na hajaniambia.
Tulia mam. Tulia mam. So clearly hapa you're talking about a child, okay?
Yangu na wewe inaishia hapa leo, kwa leo hii inaishia hapa.
Huyu msichana anakuambia kwani huongei, unataka mtoto akufe.
Hatuwezi andamana na mwanaume malaya tena.
Akakutext hapa bado akakwambia nisaidie tu tafadhali mtoto apone.
Apone.
Akakwambia tena ama nipatie namba ya madhe ni mcall anisaidie, nataka kupeleka mtoto kwenyu, nipe direction ya nyumbani.
Na ni yeye tu alikuwa anajibu, sisi sio sisi.
Cheki, situachane na hizo story ya nini za conversation.
Umesikia sauti yetu?
Sasa hizo ni gani?
Wewe umeitishwa hapa hadi namba ya your mom.
Conversation lazima tujue. Alafu tulikuwa sisi, kwani tulikuwa ukipeana namba ya mamako?
Hizi ni gani sasa? Achana na story za simu sasa.
Stori za simu nini? Stori za simu nini? Unataka kutuambia nini? Na unajua mambo ya huyo mtoto kutoka azaliwe mpaka afikie hapa mahali amegonjeka. Alafu unaanza kujifanya vile hujui. Ni nini unakaa muongo hivyo?
Ngoja mam. Sasa hata nikienda kwa media files za huyu jamaa hapa kwa WhatsApp, kwa conversations zake na this lady, you can see here kuna pictures zimetumwa hapa za mtoto. Hizi ni picha ya mtoto. Hizi ni picha ya mtoto.
Ni yeye ndiye alikuwa anatuma hata.
Huyu ndio mtoto wako?
Eh, ni huyo.
Na alikuwa anatumia huyu
Huyo ndio Aiden.
So huyu Eden, kwa nini unatumiwa picha zake huku kama haumjui?
mjinga huyu. Ulikuwa unatumiwa kama nani?
Ndiko mimi simjui.
Kama nani? Mwanaume ama kijana mwenye umezalisha? Ulimwambia uko na bibi na familia ama ulimwambia wewe ni kijana hujaoa? Alikuwa amekwambia nini? Alikwambia hajaoa, Shalin?
Alisema ameoa, ako na bibi na watoto wawili.
Alafu na wewe ukamfuata tu.
Si fuata nyuki ule asali.
Ukasema juu umeoa tuende.
Si nilifuata asali.
Fuata nyuki ule asali ndio mtoto amegonjeka, mbona akusaidii matibabu?
Nilifuata nyuki nikule asali.
Na mbona ufuati matibabu akusaidie?
Si ndio maana nimefuatilia.
Umemfuata amekusaidia.
Ni ndio maana nimefuatilia.
Cheki, hamta nyamaza.
Amekusaidia. Wewe ongea ukweli na wewe acha kutuongelesha uongo, tuambia tutanyamaza.
Ah, hizi ni mafala gani mnaniambia? Cheki, acha kuniongelesha hivyo.
Tunyamaze, tunyamazishe nini?
Acha kuniongelesha hivyo.
Tunyamazishe nini?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, mam.
We.
Usinionyeshe kidole wewe.
Acha kuni Aki, wewe ndakupiga.
Nitauma hii kidole hata niteme chini.
Hebu tulia mam, nikuonyeshe something here. As you can see here, Hapa hivi ni conversations za kitambo kiasi, okay? Huyu alikuwa ameitisha akasema nitumie picha, akatumiwa picha ya mtoto, okay?
Alafu
Akasema nataka ni plan madhe akam, okay? Msichana akajibu akasema haina shida. Haya, huyu akamtext baadaye akamwambia mambo, kumbuka kesho mam anakam ukuja na mtoi anyolewe.
si wewe ulikuwa unauliza? Si wewe.
Cheki babe, sikia.
Nakuuliza, si wewe.
Sikia, sikia babe, cheki.
Si wewe.
Ah.
Si wewe ulikuwa unauliza.
Tuache hizi story nani?
Sina kuuliza unijibu.
Haki please niache. Si niache, tunaweza solve hii story.
Ulimwambia umeoa ama hujaoa?
Tunaweza solve hii story. Please.
Tuna solve nini Wanjiku na huyu mwanaume malaya mjinga mwenye hajui familia yake?
Mwache mam, kuja nikusome, kuja nikusome.
Tuna solve nini?
Huyu msichana akamwambia sawa, wapi? Mzee wako akamwambia nini, ndakutumia location. Huyu msichana akasema sawa, ndafika mapema. Huyu mjamaa akamwambia sawa. Okay? Location ilitumwa, I'm sure walipatana. So sasa nikuulize, hizi ni conversations zenye ziko kwa simu yako by the way, ziko kwa simu yake na ni kati ya wewe na ye.
Na yeye
So
Mimi sijui hizo vitu.
mkiongea.
si mimi nimeandika,
Sio sisi, na sio sisi tumezalisha
Sijui hizo vitu.
sio mimi nimetuma picha ya mtoto hapo.
mtoto. Kwa hivyo utuambie huyu mtoto ni wako ama sio wako, utuambie tujue.
Mimi simjui.
So
Saa hii na yangu na wewe inaishia hapa.
Mimi simjui.
Ukwe unamjua, ukwe umjui.
mimi hata swali yangu ni moja tu.
Siwezi endelea kukaa na mwanaume malaya tena.
Mimi I have one question because if you have been talking like this and even your family wanajua kuhusu huyu mtoto, kwa nini saizi wakati anahitaji usaidizi wako hutaki kumsaidia?
Hutaki kumsaidia?
Huh? Unataka mtoto aangamie?
Mara namjua, mara simjui.
Mm?
Tulikuwa huko vile ulikuwa unamwambia alete madhe sijui nini nini, ulikuwa umeniambia hata madhe yako huku. Hata sasa ndio nasikia ati madhe alikuja huku Nairobi.
Mm.
We, punguza kelele, hata kichwa inaniuma, kichwa inaniuma.
Uliniambia madhe alikuwa amekuja. Kichwa inakuuma, lazima ikuume na ipasuke.
Punguza kelele, punguza kelele, mnisaidie.
Hata nipunguze kelele ya nini?
Kichwa hata inaniuma.
Mimi nikusaidie kama nani? Juu mimi ndio nilikuzalisha huyo mtoto. Wewe usiniletee pressure kwa akili yangu wewe.
Sijakuletea pressure, wachana na mimi bwana, achana na mimi.
Unasikia? Usilete kichwa yangu ichae na pressure.
Ah, yangu imepanda kuliko yako. Yangu ndo
Mm.
Unasikia?
imepanda, yako haijapanda.
Nitakuchemsha wewe,
Mm.
Yako
nitakuchemsha.
Hebu simama hapa,
haijapanda, yangu ndo iko juu.
Sasa hizi ni nini nilioa hizi?
hebu simama hapa niulize maswali. I'm the one asking questions right now, okay? I'm the one asking questions right now. I have gone through your messages with this man and we can clearly see mnaongea na kuko na kitu inaendelea kati yenu kwa sababu kuna mtoto ako involved.
Na yeye.
Lakini swali yangu sasa ni hapa. Nikitoka hapo kwa conversations zao, ma'am, as you can see kuna watu wanaongea nao huku ambayo it is not weird. Lakini huyu mtu ambaye ameseviwa Habi ni nani?
Ni nani wewe msichana, utuambie tumjue?
Ngoja kwanza, kuna this picture of a man umesave Habi. I would like to understand Habi ni nani because I can also see conversations za mapenzi huku.
So hadi uko na bwana, hadi uko na bwana hapa kuja kuniharibia ndoa, si ndio?
Tukitongozana wewe si kuambia niko na bwana.
Eh?
Si unajua mimi niko na bwana na wewe ukaniambia uko na bibi.
Sikia
Na
Si pia unajua.
mwanamke mjinga.
si nikwambie si
Wewe uko na bwana?
Na pia akaniambia uko na bibi. Sasa wote mimi niko na bwana.
Hebu tulia, ngoja, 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 tunyamaza kwanza, ngoja kwanza. Wewe uko na bwana? That is something that you did not tell me.
Mimi niko na bwana. Niko na bwana.
Unatoka kwa ndoa yako unaenda kuchiti bwana yako, unarudi unachiti
Mimi niko na bwana na pia akaniambia uko na bibi.
Tutulie, tutulie, tutulie.
unarudi.
Let me go through your conversations with this man.
wacha nikwambie.
Mbona uliamua kuingia kwa ndoa kama hujaamua?
Nyamaza mzee, nyamaza mzee.
Hata wewe ulioa kama hujamaliza starehe.
Nyamaza mzee.
Sasa ndio unataka kujifanya sasa kijana mdogo sasa.
Sasa ngoja, ngoja. Kuna hizi conversations hapa because I can see wanatumiana malove emoji huku, wanatumiana machumchum emoji huku, na kuna these conversations hapa wanaongea kuhusu mtoto. Ati mzee huyu Habi anakutext hapa anakuuliza mtoto bado analia. Unamwambia ndio bado analia. Mzee anakuuliza situmrudishe hosi tena. Unamwambia nimechoka hadi kushinda.
Kai. Unachiti bwana yako.
Nyamaza. Umechoka, nimechoka hadi kushinda nikizunguka kwa mahosi na hawapati shida yake iko wapi. Akakwambia atapona tu, lakini sasa tufanye nini? Ukamwambia nimeambiwa jioni nimpeleke kwa Japolo. Akakwambia hapa, sawa, unataka nini? Utaningoja twende na wewe. Japolo ni nani?
Japolo ni nani? Si tuambie Japolo ni nani?
Sasa unataka kujua maana ya Japuolo?
Na Habi ni nani? Ni nani?
Unataka kujua maana ya Japuolo?
Ndio maana nimekuuliza sasa, nataka nijue.
Unataka kujua maana ya Japuolo?
Nataka nijue the meaning of Japolo ni nini.
Ikusaidie na nini? Sio imetuleta hapa, sio imetuleta hapa.
Na huyu mtoto anaongelelewa hapa ni the same
Huyo mtoto ni yule yule. Mimi niko na bwana na watoto wawili. Huyu ndio mtoto wa tatu.
Uko na watoto watatu?
Bwana yangu hajui kama huyo mtoto si wake. Anajua mtoto ni wake. Ndio maana anachukua ile, anataka kumsaidia, lakini mtoto si wake, hata hajajua, hata akijua huyo hata sijui atakuwa wapi. Hajajua mtoto si wake.
Atakuwa wapi? Nani mjinga?
Nyamaza.
Nani mjinga?
Anajua mtoto ni wake, lakini mtoto huyu last born, huyu mtoto wa tatu ni wa huyu John, si wa bwana yangu.
Na wewe ulikuwa unaenda kutongozana na mabibi za watu. Alikwambia yeye ni msichana ama alikwambia yeye ni
Achana na mimi. Achana na mimi.
Mzee wako anajua mtoto ni wake,
mwanamke?
Anajua mtoto ni wake
lakini wewe unajua mtoto ni wa huyu.
wa John.
Na John anajua uko na
Wanjiku, inafaa utafute mzee wake tumjue, tujue huyu msichana akitoka kwa ndoa yake hati amezaa nje. Huyu bwana amejua huyu mtoto mwenye analea sio wake, hadi ananunua Pampers kwa mtoto mwenye sio wake. Ulikuwa umeambia bwanako mtoto sio wake?
Huwezi mwambia, siwezi mwambia, lakini anajua mtoto ni wake. Lakini mimi mtoto ni wa John.
Mama yangu, wewe mwanamke malaya kweli.
Sasa niulize swali, huyu John anajua uko na bwana?
Ndio anajua. Hata mara ya kwanza kunitongoza nilimwambia niko na bwana na watoto wawili.
Wewe unajua Shalini ako na bwana,
Wanjiku, acha nikwambie kitu.
No, wewe ngoja kwanza. Huyu John anajua wewe uko na bwana.
Anajua niko na bwana na watoto wawili, tumemaliza na yeye miaka 12.
Okay.
Na ile wakati tumeingia kwa uhusiano na John,
na wewe unatongoza bibi ya mtu.
Nyamaza mam. Aha.
wakati tumeingia kwa uhusiano na John, tumefanya mapenzi. Ile wakati amenitia mimba, nikamwambia niko na mimba miezi 4. Akaniambia usiseme, bwana yake atajua tu mtoto ni wake.
What? Okay.
Atashughulikia tu mtoto, lakini kukitokea shida yoyote nitakusaidia.
Mama
Okay.
Ni hivyo aliniambia, anajua niko na bwana na watoto wawili.
yangu we, bibi ako na bwana, bwana ako na bibi, wote Wanjiku wanatongozana
Eh.
Mama, tulia.
hata wamezaa.
I want you to process this thing kwa sababu hata mimi mwenyewe I'm trying to process this thing. Wewe unatuambia huyu jamaa alikuwa anajua uko na bwana na ukapata mimba akakwambia uweke, bwana atajua mimba ni yake.
Aliniambia bwanangu asijue mimba si yake.
Okay.
Ninyamazie tu bwana ajue mimba ni yake. Na mtoto akizaliwa, ye mwenyewe atapeana jina, na in case of anything atasimama kusaidia mtoto wake.
Okay.
Anajua niko na bwana na watoto wawili. Huyu mtoto wa tatu ni wa John.
Shalini, hizi ni ujinga gani unasema wewe? Hizi ni ujinga gani unasema?
Ni ujinga gani?
Hebu nyamaza za ujinga, hizi ujinga gani
Kwani wewe ukinitongoza
Ndio una akili,
unasema?
sikwambia niko na bwana?
Ah,
Si
wewe ndio
Shalini
nilikwambia?
mjinga, wewe ndio
tulikuwa nayo na agreement. Nilikwambia aje?
Nilikwambia.
mjinga, wewe ndio una akili.
Tulikuwa nayo na agreement.
Uliniambia bwana wangu asijue. Na hata saa hii hapa kwa media akijua, saa hii bwana wangu
Eh, na mbona umeleta hii story hapa? Na mbona umeleta hii story hapa?
Yangu
akijua kwa hii media.
Na mbona umeleta hii story hapa?
na wewe imeisha.
Si tulikuwa na
Wanjiku, mimi na huyu
Akijua,
agreement.
mwanaume
Eh?
bwana wangu saa hii kwa media akijua.
tumeishana.
Na anajua atafuatilia
Sasa unataka kuniharibia ndoa.
Wacha afanye
Unaona sasa bibi
akijua.
umalaya atosheke, atosheke.
yangu amejua, mimi ndoa yangu ikuumi. Wewe unaangalia ndoa yako.
Hata mimi yangu inaniuma, yangu inaniuma.
Inakuuma na nini?
Mbona umeleta story hapa? Si tulikuwa tumeelewana kuna story inafika hapa.
Pia mimi yangu inaniuma.
Mwangalie
Sasa ngoja.
Wewe hata mimi yangu inaniuma zaidi kuliko
Sasa
Hiyo ni gani?
yako.
nikuulize mzee wako, ngoja mama, msisongee hapa. Mzee wako akikwambia, ngoja kidogo hapa, mzee wako anakwambia nimetoka kwa wewe, una text mzee wako unamwambia nimetoka kwa Japolo na mtoto bado analia, hajanyamaza.
yangu na yake imeisha.
Mzee wako anakuuliza hapa walikuambia nini? Unasema walisema within 1 hour atakuwa amefeel poa, lakini saa hii mpaka ana sweat. Mzee wako akakujibu hapa, wacha tu nikifika tutampeleka kwa mzee mwingine huko Kitui atamtibu. Ukamwambia sawa, ndasubiri. So mtoto mlikuwa mumpeleke Kitui?
Aliniambia
Ampeleka mtoto wangu kwa mganga.
Mtoto wa nani tena?
mtoto tumpeleke kwa daktari huko Kitui.
Mtoto wako mgani?
Aenda atibiwe huko.
Mtoto wako mgani?
Okay.
Yeah.
Kwani
Lakini sasa hiyo shida si hata ya daktari, si hata ya Japolo, si ya Kitui.
siku hizi Wanjiku mtoto mmoja analelewa na baba wawili.
Mtoto anataka baba yake. Mtoto anataka baba yake. Hiyo ndio the main reason imenileta hapa.
Okay.
Mtoto anataka baba yake.
Umeambia mzee wako uko hapa kutafutia kwa baba yake?
Umeleta mtoto kwa baba mwingine tena, umemwambia?
Umeambia?
Sijamwambia. Hata akijua sijamwambia.
Okay.
Sijamwambia. Hata akijua, hata sitaki ajue sura ya huyu.
Chana akili huyu.
Juu hata kazi yenye anafanya ni ile mtu mwenye ako na roho juu.
Okay.
Kazi anafanya si kazi mzuri Wanjiku.
Kwa atanifanya nini?
Hata mimi sitaki ajue.
Kwa nadhani naogopa, mimi naogopa.
Wewe unajua anafanya
Unaogopa nini?
Atanifanya nini?
kazi gani?
Mbona ndio
Atanifanya nini?
Wewe unajua anafanya kazi gani?
Ndio maana napeleka mtoto kwa mganga.
unajitafuta kazi? Umeshindwa hata
Juu
Kama wewe
kutibu
atanifanya nini?
umeona mganga hapo? Umeona
ati
Atanifanya nini?
mganga?
Mimi
nini?
Wewe umeona mganga?
siogopi. Mimi siogopi.
Unaona mganga?
Angalia huyu.
Atanifanya nini? Simuita hata saa hii atanifanya nini?
Utakufa. Wewe unajua anafanya kazi gani?
Ah, wewe kwenda. Atanifanya nini?
Hata sitaki hata aone sura yake. Hata mimi
Ah, mimi simuogopi
Na ule mwenye
sitaki anione hapa
bwana.
anazalisha nje Wanjiku
Wanjiku.
Simuogopi,
Hii ilikuwa tu story
anaogopa.
simuogopi.
tukuje tuongee,
Naogopa nini?
Ati
Ah.
tusaidiane, alafu tusaidie mtoto.
Kitui, ati Japolo, ati nini?
Hata iko story ya kwenda ati iende mbali.
Wewe uko hapa tu unaniharibia ndoa, una mind bwanako.
Sasa yeye ndiye ameleta story mingi. Na kwani yangu ndio itapona?
Kwani atanifanya nini?
Yangu ndio itapona.
Kwani yeye ni Mungu? Mimi siogopi kitu, atafanya nini?
Yangu ndio itapona, nakuuliza, yangu ndio itapona.
We, uleta hizo ujinga kwa ndoa.
Yangu itaharibika, yangu itaharibika.
Mimi nitaenda kwa bwana yako na watoto wangu, na wewe uchukue watoto wako ukuje kwa bwana yangu mkae.
Wote tuharibiane. Funga safari anza.
Tuone sasa kama utasaidiwa ama utakaa vizuri vile nilikuwa nakaa.
Tuende. Aenda anza safari ya kuenda.
Ulimuuliza utakaa vile nakaa hivi sasa.
Bora maisha iendelee.
Hivyo ndio utakaa. Hivyo ndio utakaa. Na
Mimi hata hii story
Sasa
sio umesema umeaccept wanawake watano.
sikutaka iende mbali, sikutaka iende mbali.
Sawa.
mimi niko na swali. So nyinyi wawili ni nini mlikuwa mnafanya pamoja? Kama nyinyi wote mko na watu, wewe uko na bwana, huyo ako na bibi, mlikuwa what was this?
Na mbwana na bibi mlikuwa mnafanya nini? Hiyo ni relationship gani?
Ilikuwa tu urafiki wa Wanjiku, hatukujua hii story yote itatokea.
Wakati ulikuwa msichana hukuridhika na urafiki, ndio sasa uingie kwa ndoa tena uanze urafiki.
Ilikuwa tu urafiki tu. Ile tu urafiki rafiki.
Ngoja tuulize mzee wako. Mzee, what was this? Hii ilikuwa ni nini?
Wanjiku, mimi nilikuwa tumependa tu msichana na tulikuwa tumeelewana naye isifikie mahali kushika mimba. Lakini mwanamke mjinga na akili anashika mimba.
Alikuwa msichana ama alikuwa bibi ya mtu?
Ah, wewe pia acha kuniongelesha hivyo.
Alikwambia ni
Kwani
Acha kuniongelesha.
amekwambia alikuwa na bibi ya mtu?
hukutarajia utashika mimba?
Hata mimi
Na wewe si unakaa ukijua ni bibi ya mtu, kwani unakaa tu unashika tu mimba tu?
Hukutarajia, hukutarajia. Ah, hukutarajia.
Angalia sasa shida unaleta hapa hivi.
Kwani bibi ya mtu ashiki mimba?
Eh? Ah, wewe ni mtoto mjinga sana.
Bibi ya mtu ashiki mimba.
Wewe ni mjinga sana.
Wewe ndio fala.
Ah, wewe gasia. Hata sijui niliona nini kwako.
Na
na acha
Sikuwa najua una akili wewe.
hiyo tu yenye uliona bado kesho utanifuata.
Sikujua una akili.
Hiyo yenye uliona.
Angalia sasa ujinga unaleta hapa.
Sasa what we are going to do?
Sasa ni nini sasa?
This is what we are going to do because mom, hii sasa hii kesi lazima hata ule mzee mwingine mwenye ako na stress saizi anafikiria mtoto ni mgonjwa
ajue. Ajue.
Isifikie hapo.
na ni mtoto wake aambiwe.
Isifikie hapo Wanjiku.
Lazima ataambiwa.
Haiwezi fikia hapo.
Itafika vile umekuja kwa John,
Yes.
Isifikie hapo.
pia sisi tutafika huko.
Mimi si kwambia John ukuja na yeye.
Lazima tujue.
Mimi nilimuita wawili tuelewane, mtoto atibiwe.
Lazima ningekuwa.
Wanjiku isifikie huko.
Lazima ningekuwa.
Lazima itafika hapo kwa sababu lazima vitu zikuje wazi.
Isifikie. Ah, tafadhali huko na kuomba.
Lazima hata wewe ukose ndoa na mimi nikose ndoa, sisi wote tukae nothing.
Huh? Kwa sababu sasa hata mimi mwenyewe naanza kushangaa ama huyo mtoto ni wa bwana yako na sio wa John.
Na sio John.
Eh. Hebu muulize.
Hapana, bwana yangu niko na watoto wawili. Huyu mtoto wa tatu ni wa John.
Hmm? Na mbona mtoto
Sawa.
Naweza kumwambia mpaka tarehe.
anagojeka?
Sasa lazima huyo bwana yako ajue mtoto mwenye ambaye analea na anastressika kumuhusu saizi sio wake, ni wa John.
Ni wa John. Ajue mtoto baba jina anaitwa John.
Ndio. Yes. Yes.
Si ati anaitwa huyo sijui nani tena, anaitwa John baba yake.
Yeah. Yes.
Unachukua majukumu ya mwanaume mwingine unapea mwanaume mwingine kulea.
Yes, because
Wewe ni mwanamke.
Si huyu nimeacha ale yake ya nyumba na huyu ale yake ya nyumba.
acha nikwambie. Let me tell you something, Charlene. I'm not going to help you if we are not going to tell your husband. He has to know. Na mimi najua unataka mtoto wako apone.
Lazima. You are right, Wanjiku.
So what we are going to do, hatutoki hapa, si ni kweli?
You are right. Si hatutoki.
Mzee wako apigiwe simu, ajue mtoto ni si wake.
Akuje.
Ndio kama mtoto anapelekwa kwa kina John nyumbani, apelekwe, mila ifuatwe.
Aende. Huyo John mwenye
Otherwise, ni wewe ndio
Wanjiku,
hajielewi.
utapoteza
Kwa kina nani?
hiyo
mtoto wako. And I am
Huyo John
Kwa
going to cut it there,
mwenye
kina nani?
angels.
amechanganyikiwa na maisha.
That's been it from
kufika hapo.
Eh.
me. And as always, giving up should never be an option. Bye.